Maji ni muhimu kwa viumbe vyote duniani. Bila maji hakuna uhai. Ni ukweli usiopingika, maji ni muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea kuwepo kwa huduma thabiti ya maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa, yaani maji safi na salama. Katika hali yake ya asili, maji ni sehemu ya mazingira ambapo wingi na ubora wake ndio unaosaidia katika kuamua jinsi maji yatakavyotumika. Upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda afya za wananchi. Utumiaji wa maji ambayo si salama na uhaba wa maji huchangia katika kusababisha mlipuko wa kuenea kwa magonjwa kama kuhara na kipindupindu. Japokuwa maji ni muhimu kwa uhai wa viumbe na maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hakuna uwiano wa mgawanyo wa maji ulio sawa kati ya sehemu moja na sehemu nyingine na katika majira mbalimbali kwa mwaka. Kata ya Murukulazo inayopatikana katika wilaya ya Ngara mkoani Kagera ina jumla ya vijiji vitano ambavyo ni Murukulazo, Bulengo, Nyakiziba, Kagali na Kyenda, ambapo katika vijiji hivyo ni vijiji viwili ambavyo ni Nyakiziba na Kagali ambavyo havina huduma ya maji. Hivyo serikali imetenga milioni 725 kutoka Wizara ya Maji.
Kuna bajeti ya milioni 725 ambazo zinapeleka maji Nyakiziba pamoja na Kagali, na fedha inavyoonekana zimeshapokelewa na kwenye taarifa usanifu umeshakamilika. Kwa hiyo wananchi wa vijiji vile na wenyewe wanaenda kupata maji. Sasa kazi ambayo tunayo ni kuendelea kuwahamasisha wananchi fursa hii waitumie. Tumeshapewa utaratibu wa watu walioko ndani ya mita 30 watapewa ofa ya 180,000. Wananchi wanaendelea kufurahi, kushukuru kwa ajili ya kazi ambazo tunazifanya chini ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini wanaendelea kumshukuru Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Hata wale ambao hawajaweza kuvuta maji, wakija hapa wanachota, wakienda kwa jirani wanachota. Lakini vile vile hata kama wangeweza kutumia gharama, sio gharama zilizokuwepo. Maana maji tulikuwa tunanunua dumu shilingi kuanzia 500 mpaka 1000. Sasa hata kienda kwa jirani kuchota hawezi kuzidisha hata 200. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kufurahia mradi huu.
Katika kata hii ya Murukulazo vijiji vitatu, yaani Murukulazo, Bulengo na Kyenda, vimeondokana na changamoto ya uhaba wa maji iliyodumu kwa kipindi cha miaka 10 baada ya mradi wa tenki kubwa la maji Nyamiaga Murukulazo lenye lita 200,000 kukamilika kwa shilingi bilioni 1.3. Mradi huu unatajwa kuwa mkombozi kwa wananchi wa kata zote mbili, yaani Nyamiaga na Murukulazo, ambao walitumia muda mwingi kutafuta huduma ya maji huku shughuli za uzalishaji mali zikikwama.
Naitwa Mungile Mloko Zingenda, ni mkazi wa kijiji hiki cha Murukulazo, kitongoji cha Nyamata. Kweli upatikanaji wa maji umenifanya niweze kufurahia huduma hii ya maji ambayo nimeanza kuipata tangu juzi, ambapo ilikuwa ni miaka 10 sijawahi kupata maji. Mwanzoni tulikuwa na maji, baadaye maji yalitoweka. Takriban miaka 10 ilikuwa imepita. Nimeshangaa kwanza kuona kwamba juzi napata maji. Kwa kweli ilikuwa ni mshtuko mkubwa kiasi kwamba nilipata furaha kiasi kwamba niweze hata kuzimia, kwani nilikuwa nikinunua maji kwa gharama kubwa sana. Hata hivyo, ujua maji ya wajuzi umekuta nimenunua gramu 3 kwa shilingi 9,000 ambayo ni gharama kubwa sana kwa maisha ya mwananchi wa kijijini. Na haya maji ambayo tulikuwa tukiyapata ni maji ambayo sio safi na salama. Ni maji ambayo yanatoka kwenye kijito ambayo kilikuwa Kwenye bonde hilo ambalo lilikuwa linatiririsha samadi ya ng'ombe, mikojo ya ng'ombe yote ilikuwa inaishia kwenye mto huo, kwenye kijito hicho ambacho mpaka sasa hivi baadhi ya wananchi bado wanaendelea kutumia maji hayo ambayo ni hatari kwa afya zao. Kwa hiyo mimi ningeomba serikali ihakikishe kwamba haya maji ambayo yameanza kupatikana yaweze kusambazwa vitongoji vyote ili waweze kupata maji safi na salama.
Kwa kweli maji tumesha yapata, ila bado walio wengi hatujapata pesa ya kutoa ili maji yatufikie nyumbani, ila maji yameshapatikana, maji yapo ni mengi, ila upatikanaji wa kuyakusogeza majumbani kwetu ndiyo bado, lakini maji tayari tumeshayaona na tunaishukuru serikali kwa sababu imetuletea maji. Tulikuwa tuna muda mrefu tuna kilio karibu miaka 7. Mimi nilikuwa nina bomba lilikuwa limeshaharibika kabisa. Sasa juzi walipokuja kipindi maji yameanza kusambazwa, walifika nyumbani kwangu wakuta hata bomba limeshaharibika, mabomba yameshaoza, wakayang'oa. Sasa wanataka tuyaweke tena kwa gharama. Ahadi yangu kwa sababu amepambana, tulikuwa tuna miaka mingi hatuna maji. Kwa kweli mimi ahadi yangu tutaendelea kumchagua ili angalau na mengine ambayo hayajarekebishwa yaendelee kurekebishwa. Bado tunahitaji aendelee na uongozi ila aendelee kutuletea maendeleo zaidi. Tunashukuru kwa sababu maji tumeshayapata.
Viongozi wa vijiji vinavyonufaika na mradi huu wa maji wanauona mradi huu kama fursa katika kuondokana na changamoto ya uhaba wa maji, huku wakiomba mamlaka husika kuwasaidia kupunguza bei ya kuvuta maji ili kuwasaidia hata wale wenye kipato kidogo waweze kunufaika.
Kwa majina naitwa Joakim Godwin Mitego. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Murukulazo. Kwa hiyo nachukua nafasi ya kuwakaribisheni sana. Jambo la kwanza kabisa ni nichukue nafasi ya kushukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Ngara, bila kumwacha mbali kabisa mwakilishi wetu wa wananchi Mheshimiwa Mkisa Solomon Byamungu ambaye ni diwani wetu wa kata yetu, ambaye tumeona sasa ni mwakilishi mwema na tunamthamini sana kwa kazi ambayo ameweza kuifanya. Kimsingi tumekuwa na muda mrefu bila kuwa na maji, lakini baada ya muda tulipofanya mkutano uliopita tuliweza kumuomba kutoa kauli juu ya maji ambayo tunahitaji nayo. Akatuahidi kwamba kwa kikao kilichoweza kupita ameweza kujadili na kupitisha halmashauri kwamba kufikia tarehe 30 mwezi huu maji laini kuu yatakuwa yameshafika. Ninapozungumza leo, kufikia tarehe 30 maji yalikuwa yameshafika ndani ya kijiji cha Murukulazo. Na baada ya kufika, Mheshimiwa diwani pamoja na mimi na wenyeviti wa vitongoji tumeendelea kuhamasisha wananchi juu ya swala la kuvuta maji. Wamelipokea vizuri na Chama cha Mapinduzi sera walioiweka kabisa na sisi tumepokea vizuri. Changamoto ambayo tumekutana nayo juu ya hoja ya wananchi ni juu ya swala la gharama. Swala la gharama, kuna watu gharama iliyotoa kama serikali 180,000 kwa watu baadhi imeonekana kweli sio kubwa sana, lakini kuna watu wanajikuta kwamba pengine kuna watu wako nje ndani ya mita zile 30 ambazo zinazungumziwa. Serikali haijaweka wazi. Je, kwa yule mtu ambaye yuko nje ya mita 30 yeye atachangia shilingi ngapi? Ningeomba serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na penyewe sasa itoe mtazamo. Je, na mwananchi huyu atachangia shilingi ngapi? Swala lingine la pili, nitaka nishauri serikali kwa sababu hili imeliona kwamba inahitaji kuhudumia wananchi wake. Ningeomba ndani ya kijiji changu, ni kijiji cha kijijini, kuna watu ambao wana uwezo wa kutoa 180,000 na kuna watu wengine kabisa kwa uhalisia hawana uwezo huo. Kwa sababu sisi ni wawakilishi wa wananchi na mheshimiwa diwani pia ni wawakilishi, sisi ni viongozi. Tutaka tuombe tujue, je, hawa watu ambao na wao ile gharama hawana, je, wenyewe serikali inawafikiria nini? Nikiwa na maana kwamba ningetoa ushauri kwa serikali yangu kwamba pengine ingetoa mjumuisho kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kutoa 180,000, iweke mjumuisho, waandae hata makundi wachangie zile fedha, wanachota kwenye kituo kimoja, ama serikali iandae kituo kwa gharama zake serikali, Basi wabainishe serikali wao wale ambao hawana uwezo ichangie shilingi ngapi. Mheshimiwa Diwani, waandishi wa habari ambao mko hapa, pengine hili ningeomba mlichukue na libabadue vizuri, serikali hili ilione kwamba watu wenye uwezo wa kuleta maji wa 180,000 wasitoe. Jambo lingine la pili, wale ambao wako nje ya mita 30, serikali na yenyewe ibainishe wao na wao wanapaswa kuchangia shilingi ngapi. Jambo lingine la tatu, wale ambao hawana uwezo kabisa, serikali waandalie kituo jumuishi na majina ya wale wanaochota kwenye kile kituo yajumuishwe na wao wachangie sehemu fulani, ili serikali inatoza mapato kwa ajili ya wananchi hao ambao hawana uwezo, maana wote ni wananchi wetu.
Kilio hiki cha wananchi kukosa maji kilichodumu kwa muda wa miaka 10 katika kata ya Murukulazo sasa kimegeuka kuwa kicheko, huku maumivu waliyoyapata kwa kipindi hicho yakibaki kuwa historia, kama anavyotanabaisha hapa diwani wa kata ya Murukulazo, Mheshimiwa Mkiza Byamungu.
Niliweka system ya maji, lakini nyumba hii nimemaliza miaka 3, naona maji yalikuwa hayajatoka. Sasa ndio yameanza kutoka sasa hivi. Kwa hiyo nafurahia kwa kweli huduma hii. Tukienda huku yaani ni ajabu sana mtu wa kijijini kuona anaoga maji ya hizi zote zinafanya kazi, maji yanatoka. Kwa hiyo tunaendelea kufurahia huduma ya maji.
Katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 inatamka kuwa kufikia mwaka 2025 serikali itakuwa imetekeleza upatikanaji wa maji kwa wananchi wa mjini na vijijini. Malengo yaliyowekwa na serikali kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025 ni ya kufikia asilimia 85 vijijini na asilimia 95 mjini ifikapo mwaka 2025, na kwamba utekelezaji huo wa upatikanaji wa maji unatokana na uwekezaji unaofanywa na serikali katika kufikisha huduma ya maji kwa wananchi.
Naitwa Wilson Mohamed Bampiga, ni katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Murukulazo. Tulipoingia madarakani kama Chama cha Mapinduzi mwaka 2020, tuliahidi kwamba tutawaletea wananchi maendeleo katika ilani yetu. Hivyo kwa sasa tuna mradi wa maji unaotokea Mtumba. Chama cha Mapinduzi tuliahidi kwamba tutajenga tenki kwa ajili ya kuhudumia wananchi maji, wananchi wa kijiji cha Nyamiaga, maeneo ya vitongoji vya Mterama na kijiji cha Murukulazo, vitongoji vyote. Na sasa mradi umekamilika na maji tayari yameshaanza kutoka. Kwa maana hiyo wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi kwa sababu tunaahidi na tunatekeleza, hakuna tunakokwama.
Mradi huu ni kielelezo cha viongozi kuonyesha uwajibikaji katika kuwaletea wananchi maendeleo ya kweli. Hili ni tenki la maji katika mradi wa maji wa Nyamiaga Murukulazo kama unavyotazama mpenzi mtazamaji. Hongera kwa diwani wa kata ya Murukulazo Bwana Mkiza Byamungu, hakika umeweka historia na alama isiyofutika kichwani mwa wananchi wa kata hiyo unayoiongoza. Wanapolitazama tenki hili la maji yanayotiririka katika majumba yao, kumbukumbu katika vichwa vyao inajitokeza taswira ya picha yako na maneno ya hamasa yenye nguvu ambayo umekuwa ukiyatumia katika kuhamasisha maendeleo kwenye kata ya Murukulazo. Hongera sana, umeonyesha ukomavu na heshima ya kuwatumikia wananchi wa Murukulazo kwa kumtua mama ndoo kichwani. Hakika umeupiga mwingi na utakumbukwa kwa uongozi wako shupavu na imara katika kuendelea kuwatumikia wananchi wa kata ya Murukulazo.
Kazi ambayo tunaendelea kuifanya ni kuendelea kufanya mikutano na wananchi. Jana nilikuwepo kanisani, nilibahatika kuwa na watu zaidi ya kama 300. Nilijaribu kuwaeleza kwamba sasa wanatakiwa kuvuta maji yale.
Na bahati nzuri wananchi wamelipokea vizuri. Tumewaomba wale wametuuliza maswali, wale ambao wanaishi mbali, tuliwaambia ili usiumie sana ni lazima mjiunge watu zaidi ya 5 au 10, mpeleke mvute maji. Lakini hoja yao ni kwamba je, walioko nje ya mita zaidi ya 500 watapata maji? Tukawaambia maji watayapata kwa sababu yamekuja kwa ajili yao. Wakijiunga ni watu 10, gharama zitapungua na wataweza kupeleka maji maeneo yale. Na kitu ambacho tunaweza tunahamasisha, wapo baadhi ya watu sasa wameanza kuomba kwa ajili ya kuweka vituo mbalimbali ili wale wananchi ambao hawana uwezo wa kuvuta maji kupeleka majumbani waje wanunue maji kwa gharama ndogo kupitia vile vituo ambavyo sasa tunaenda kuviweka. Uzoefu tunao, sio kwamba maji ndio yamekuja Murukulazo kwenye kata ya Murukulazo kwa sasa, na zipo kamati za maji kama Chenda na Bulengo. Tunaweza wananchi wa hapa wanaweza wakachukua uzoefu wa pale wanafanyaje. Kuna vituo mbalimbali wamewekewa wananchi, wanaenda wanachota pale wananchi kila mwezi wanaambiwa, kwa mfano kama Chenda na Bulengo, wananchi kwenye vile vituo wanalipia 1000 moja kila mwezi, na wananchi huduma hiyo wanaifurahia. Kwa hiyo tunataka na hapa Murukulazo tuwafanyie huduma hiyo ili kila mwananchi apate huduma ya maji na aweze, tuweke kiwango hicho ambacho wanakimudu wananchi kwa ajili ya kupata huduma hii.
Wale wa DP wote tumeshawahamasisha.
Mradi huu unakuja kuwa mkombozi kwa kiasi kikubwa sana. Kama nilivyoanza kutamka, nimesema haya maji tumekimbizana nayo, wamepita wabunge wawili, huyu ni watatu. Tunakimbizana na maji. Mara ya kipindi cha kwanza kata hii kwenye maeneo haya yalikuwepo maji na maji yalikuwa yanafika Shunga Sekondari. Sasa umeniuliza swali, yatanufaisha vipi? Kwanza maeneo mengi wananchi tunakoenda kuchota maji ya kawaida ni mbali. Wananchi walikuwa wanachukua muda mrefu sana kwenda kutafuta maji, hususan ya kina mama. Wakienda kutafuta maji wanakaa huko, akirudi anakuta hata bwana yake ameisha kasirika kwamba ameenda amechelewa. Lakini vile vile tuna shule ya sekondari hapa Shunga. Mradi huu kuja kwetu utapunguza hata mimba zilizokuwa zinajitokeza kwa ajili ya wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wanachukua muda mrefu kwenda kutafuta maji, na eneo lile mimi nilikuwa nikienda lile eneo ambapo wanaenda kutafuta maji, wanakuta wananchi wako wengi, hususan ni hawa wanaouza maji wenyewe, wanaochota kwenda kuuza. Wanawazuia wanafunzi wasichote, kwanza wachote wao. Kwa hiyo wakishamaliza wanakuja kuchota, muda umeshaisha. Lakini vile vile kulingana na kukaa muda mrefu kule mtoni na ni porini, kuna kuwepo na ushawishi, unakuta wanaume wanawakuta huko wanaenda kuwafanyia mambo mengine, na walikuwa wanasababisha mimba ambazo sasa. Lakini vile vile hata wanafunzi walikuwa hawawezi kumudu masomo kwa sababu akili zao zilikuwa ni kufikiria kwenda hivi, kweli nikienda kuchota nitarudi nitasoma. Mwisho wa yote hata kutoroka mashuleni wanatoroka kwa sababu ya kutokuwepo na huduma hii ya maji. Lakini vile vile kuna wanafunzi wanalala pale shuleni. Wale wanafunzi sasa watahamasika kuendelea kuwepo pale na kusoma kwa bidii kwa sababu huduma ya maji inapatikana. Unajua maji, bila maji shughuli zote lazima zisimame. Tukienda kwenye ujenzi wa nyumba ni maji, tukienda kwenye kura ni maji, tukienda kwenye kila kitu tunachokifanya ni lazima maji. Kwa hiyo mimi ninaomba niseme kabisa huu mradi Utaenda kwa kweli, utaenda kuwanufaisha wananchi, lakini vile vile kuondoa hata na kero ambazo zilikuwepo kubwa kwa ajili ya wananchi wa kata hii.
Hii ni bomba hii. Hapa ndio mimi kwenye bomba langu hapa katika zangu, ila bahati nzuri mimi maji humu yamo.
Mimi ni lengo langu, ndio maana tunahamasisha watu waone umuhimu wa kuvuta haya maji wayaweke kwenye maeneo yao, lakini vile vile niendelee kuwahamasisha wananchi wayatumie, lakini vile vile tuchangie, maana tusipoutumia huu mradi, tusipoyatumia haya maji, mwisho wa yote kule tutakosa uwezo wa kuendesha mradi huu, maana wananchi wenyewe ndio wanatakiwa waendeshe mradi. Serikali ikishamaliza kufanya inakabidhi kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa wautumie. Wanapoutumia sasa ndipo tutaendelea kupata kuendeleza na kuusimamia ili udumu hata kwa muda mrefu, kwa sababu wananchi watakuwa wanachangia ili tupate pale ambapo pameharibika tunachukua kwenye mfuko ule, lakini vile vile tunaenda kuanzisha mifuko. Lazima tuwe na mifuko mbalimbali kwa ajili ya mradi huu, na nina imani kwamba tutausimamia na utaenda vizuri. Naendelea kuishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kuwashukuru viongozi wangu, hasa Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupokea kilio chetu wananchi wa kata ya Murukulazo na hatimaye wakatuletea mradi wa maji. Niendelee kuomba pale ambapo na tunaendelea kupeleka hoja zetu waendelee kuzipokea na kuzifanyia kazi, hasa Mheshimiwa mbunge Ndaisaba George Ruhoro. Niendelee na mimi kabisa, shukurani hizi ninazitoa rohoni, na wananchi wangu wa kata ya Murukulazo wanasema wanamshukuru sana, maana tulikuwa tulishashindwa, lakini mheshimiwa baada ya kuja tumeshirikiana naye tumefanikiwa zoezi hili la maji kata ya Murukulazo. Asante sana.
Wakati nikifunga ukurasa wa makala haya, siwezi kuhitimisha makala hii bila kulitaja jina la kijana mwajibikaji anaipenda kazi yake ya kuwatumikia Wanangara. Huyu ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji Ngara, Mhandisi Jumanne Magungu. Hongera kwa kufanikisha ujenzi wa mradi huu wa tenki la Nyamiaga Murukulazo. Unastahili kupongezwa kwa kazi nzuri uliyoifanya ambayo imekamilika ndani ya miezi mitatu.